Kazi ya Mungu ama kusupport maono ya Mungu ama faida ya kusimama na kazi ya Mungu, faida ya kusupport maono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wacha tusome Second Kings chapter 4. Ninasoma from verse 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunami, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila siku alipopita njia ile huingia na kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atuijiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika humo, akaingia katika chumba kile, akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kumuita, akasimama mbele yake, akamwambia, sema neno, sema naye sasa. Tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mume wake ni mzee. Akamwambia, akamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia, kama Elisha alivyomwambia. Na unajua huyo mtoto ndio Yona. Huyo mtoto ndio Yona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye alikuja kuwa mtumishi wa Mungu. Alikuwa na hepa kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kizuri kusimama la kazi ya Mungu. Watu waliogusa moyo wa Mungu katika Biblia ni watu waliosapoti kazi ya Mungu, ni watu waliosapoti maono ya Mungu, ni watu waliosimama kuwa pila kwa ajili ya kazi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwanamke, najua utumishi unatoka ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale wanafadhili hutoka ndani yao. Wakati watu wa media wanatangaza huyo mtoto alipita mtihani lakini hajaenda shuleni, inatoka ndani, mtu anaguswa, anasema nitasimama naye mpaka malize kusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma nzuri inayotoka kwa moyo.
Awe pila kwa kazi ya Mungu ni yeye kutoka ndani ya moyo wake. Inagusa Mungu. Chochote kinachotoka ndani ya moyo wako kinagusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Daudi aligusa moyo wa Mungu? Maandiko inasema hivyo. Daudi aligusa moyo wa Mungu kwa sababu Daudi alimtumikia Mungu kutoka ndani ya moyo wake. Alimwabudu Mungu kutoka ndani ya moyo wake. Alimtafuta Mungu kutoka ndani ya moyo wake. Yapendeza. Chochote unachokifanya kinatoka kwa moyo. Haleluya. Ndio maana kwa Samueli akamwambia Samueli, mimi siangalie nje kama ninyi wanadamu, naangalia ndani ya mtu. Huduma inayotoka kwa moyo hugusa Mungu. Lolote ulifanyalo linatoka kwa moyo hugusa mbingu, na mbingu zinapiga saluti. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Huyu mwanamke Mshunami hakuna aliyemfundisha, ni huduma iliyotoka ndani ya moyo wake. Akasikia msukumo wakati mtu wa Mungu alikuwa anapita, anaenda, anapita, anaenda, akasukumwa, akaanza kumshurutisha, akaanza kumuomba, akamshurutisha, ingia tu unywe maji, ule kitu kidogo uende, ingia tu alafu kule kidogo uende. Ni huduma iliyotoka ndani ya moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Akamshurutisha mtu wa Mungu, na Biblia inasema mtu wa Mungu akakubali, akawa anapita, anakula anaenda, akawa anapita, anakula anaenda. Akajisikia huyo mama kufanya zaidi ya hapo, kufanya zaidi ya hapo. Huyu mama akamuhusisha mume wake. Alikuwa na wisdom ya kipekee, hakutaka kufanya jambo lolote bila kumuhusisha mume wake. Walikuwa na ushirika wa kipekee na mume wake. Katika maisha yake tunaona hakutaka kufanya jambo lolote bila kumshirikisha mume wake. Akamshirikisha. Bila shaka sisi tujenge juu ya nyumba yetu, wacha tujenge nyumba. Tukishajenga kisha tuweke kitanda, tuweke kiti, tuweke taa, tuweke meza, tuweke kila kitu, tuweke thermos ya udongo wakati huo, ili akipita akae hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ile tunajua kujenga ni gharama, kujenga ni gharama, hata kumtafuta Mungu ni gharama, kumwabudu Mungu ni gharama, kutumika ni gharama, katika jina la Yesu ni gharama. Hata mimi na wewe tulikombolewa kwa gharama, hatukupatikana hivi hivi. Wakamrusha Yesu, peleka kwa Herode, Herode peleka kwa Pilato, Pilato peleka kwa Herode, akianguka na msalaba. Tulipatikana kwa gharama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ni gharama, wokovu ni gharama katika jina la Yesu Kristo. Mama huyu akafanya kitu zaidi ya pale. Mtumishi wa Mungu alipoingia lakakuta ametengenezewa rumu yake nzuri, na alipoingia akafurahi, akafurahi, moyo wako ukafurahi. Kumbe ni Mungu alifurahi ndani ya mtumishi wa Mungu. Akauliza Gehazi, huyu mwanamke ametufanyiwa hivi, aombewe